Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tukumbushane fupi nukta kwa kusema ama kumi tulilonalo ni kumi bora na ni kumi tukufu, lakini suali, kwa nini kumi la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja ambaye ni mfungo tatu limepata utukufu? وعن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Ibn Abbas asema kutokamana naye Bwana Mtume rehma na amani zimfikie juu yake, asema maneno alyawma alladhi ghafara Allahu fihi li Adam alayhi salam, siku ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu, siku ya mwanzo, anasema ndio siku ambayo amesamehewa baba yetu Nabillahi Adam alayhi salatu wassalam, imepata utukufu kwa sababu hiyo. Man sama dhalika alyawm, mwenye kufunga siku ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, ghafara Allahu lahu kulli dhambi, subhanahu wa ta'ala humsamehe mja huyo katika kila sampuli ya dhambi aliyonayo, ukiacha yale madhambi makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kughirikisha, yalobaki utakuwa ni mwenye kusamehewa. Tushikamane na haya masiku. Ama Abul Qasim akaendelea kusema wal thani, na siku ya pili katika mwezi wa Dhulhijja, hasa katika kumi la mwanzo, asema istajaba Allahu du'a Yunus alayhi salam, ndio siku ambayo imejibiwa dua ya Mtume Yunus alayhi salatu wassalam, fa akhraja min batni hut, na ndio siku ambayo ametolewa katika tumbo la viwa wale wawili badali ya kumezwa Yunus, na Yunus kugeuza maneno au kutamka maneno katika matumbo mawili ya viwa kwa kusema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Ndugu mfuatiliaji, man sama dhalika alyawm, mwenye kufunga siku ya pili katika mwezi wa Dhulhijja, asema sallallahu alayhi wasallam, kana kaman abida Allahi ta'ala sanatan, ni sawa na yule ambaye amefanya ibada ya kumwabudu Allah kwa mwaka mzima, lam yasi llaha fi ibadatihi, na katika ibada zake za ndani ya huo mwaka hakupatapo kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha fupi ni ibada zilizonyooka, tarfatan ain, sawa na kile kitendo cha kupepesa macho. Ama siku ya tatu katika Dhulhijja asema walyaumu thalith, na siku ya tatu alladhi istajaba Allahu fihi du'a Zakaria, ndiyo siku ambayo imejibiwa dua ya Mtume Zakaria alayhi salam. Man sama dhalika alyawm, mwenye kufunga siku ya tatu, istajaba Allahu duauhu, naye Allah subhanahu tampa sharfi ya kujibiwa madua yake. Leo tunaomba lakini bado kana kwamba hatujibiwi kwa sababu ya haya na yale. Tujibiweni kwa kutumia hizi fursa ambazo kwa mwaka ni mara moja. Walyaumu rabiu, na siku ya nne asema alyaumu alladhi, ni siku ambayo wulida Isa alayhi salam, ndio siku ambayo amezaliwa Isa mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam, katika mwezi wa mfungo tatu au katika kumi letu hili tulilonalo katika mwezi wa Dhulhijja. Mtume Isa amezaliwa katika siku ya nne. Man sama dhalika, yule mwenye kufunga ndani ya siku ya nne, nafallahu anhu albas, subhanahu, muondosha yeye, humnusuru yeye na kila sampuli ya mabala, walfakr, na ufakir, ufukara ambayo ni jambo baya, asema bora ya umaskini kuliko ufukara. Ondokana na hayo, shikamana na hizi kheri kwa kulishika kumi hili ambalo la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Ayuha almustami'una alkiram, tumalize kwa kusema man sama yawm, aliyefunga siku hiyo huyapata hayo tuliyotaja. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi anasema huyu alifunga siku ya nne pia, fakana yauma alqiyama, na huwa mtu huyu siku ya Kiyama, maa safarati bararati alkiram, pamoja na malaika watukufu, kwa sababu alishikamana na kumi lililo tukufu. Walyaumu alkhamis, ama siku ya tano, anasema alladhi, ni siku ambayo wulida fihi Musa alayhi salatu, ni siku ambayo amezaliwa alayhi salam Musa, Mtume Musa alayhi salam, katika siku ya tano ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Tunachoambizana, kwa nini kumi limepata utukufu la kwanza? Asbabi ni hizo. Man sama dhalika alyawm, mwenye kufunga siku ya tatu, asema baraan minan nifaq, subhana humnusuru na humwondoshea mtu huyo na matatizo ya unafiki ambalo leo ni gonjwa kubwa katika jamii yetu ya Waislamu, au min adhabi alqabr, au pia huondoshewa adhabu ya qabr. Nukta yetu ya mwisho ni katika siku ya sita. Kwa nini hili kumi limepata ubora na utukufu? Anasema walyaumu sadis, ama siku ya sita, alyaumu alladhi, ni siku ambayo fataha Allahu taala linabiyihi, ni siku ambayo subhana amefungua kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fihi alkhaira, ndani yake ufunguzi uliokuwa wa kheri na wenye kheri nyingi mbalimbali. Man samahu, mwenye kufunga siku hiyo ya sita, yandhuru Allahu ilaihi birrahma, subhanahu wa ta'ala humtizama mja huyo kwa jicho la huruma, na pasema.
Man nadhara Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye mwenye kutizamwa naye Allah subhanahu wa ta'ala biaini rahma, kwa jicho la huruma, fala yuadhibuhu ba'dahu abada, hatoadhibiwa badala ya siku hiyo qat. Kuonyesha haya ni majambo ya msingi. Hii basi tushikamane kuwa ni siku ya sita wenye kufanya kheri za ufungaji na kheri mbalimbali. Kimsingi ni kumi lenye kheri na tunatakiwa tuyafanye yenye kheri, ili mradi tushikamane na tuyapate yale yaliyomo ndani yake. Ama siku ya saba, ya nane, ya tisa na ya 10, kwa nini amepata ubora? Nini tunatakiwa kufanya? Endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV, tutaendelea kuambizana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.